Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 13. Somo lisemalo upweke usioelezeka. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kutuamsha tena katika siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Nalikanyaga shinikizo peke yangu, wala katika watu hakuwepo mtu pamoja nami. Isaya 63 mstari wa 3. Katika utoto, ujana na utu uzima, Yesu alitembea peke yake. Katika usafi na uaminifu wake, alikanyaga shinikizo la divai peke yake, na katika watu hapakuwa na mtu yeyote pamoja naye. Alibeba mzigo wa kuogofya wa jukumu la wokovu wa wanadamu. Alijua kwamba kama isipokuwa kungekuwapo na mabadiliko thabiti katika kanuni na makusudi ya jamii ya wanadamu, wote wangeangamia. Huu ndio ulikuwa mzigo wa nafsi yake, na hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kutambua uzito uliokuwa juu yake. Katika maisha yake yote, mama yake na ndugu zake hawakuelewa utume wake. Hata wanafunzi wake hawakumuelewa. Alikuwa amekaa katika nuru ya milele kama mmoja pamoja na Mungu, lakini maisha yake duniani yangehitaji kutumika katika upweke. Kama mmoja wetu, ilimbidi kubeba mzigo wa hatia yetu na taabu yetu. Yeye asiye na dhambi ni lazima ajisikie aibu ya dhambi. Mwenye kupenda amani ni lazima aishi katika mashindano. Ukweli ni lazima ukae pamoja na uongo, usafi pamoja na uchafu. Kila dhambi, kila mfarakano, kila tamaa chafu ambayo ililetwa na uasi ilikuwa ni mateso kwa roho yake. Peke yake ni lazima ikanyage njia. Peke yake ni lazima ubebe mzigo. Juu yake yeye aliyeuvua utukufu wake na kukubali udhaifu wa ubinadamu, ukombozi wa ulimwengu ni lazima uwe juu yake. Aliona na kuhisi yote, lakini kusudi lake lilibaki kuwa thabiti. Juu ya mkono wake ulifungamana wokovu wa jamii iliyoanguka, naye aliunyosha mkono wake ili kuushika mkono wa upendo wa Mwenyezi. Upweke wa Kristo akiwa ametengwa na nyua za mbinguni, akiishi maisha ya ubinadamu, haukueleweka kamwe au kutambuliwa na wanafunzi kama ilivyopaswa kuwa. Yesu alipokuwa hayuko pamoja nao tena, walianza kuona jinsi ambavyo wangeweza kumwonyesha huduma ambazo zingeleta furaha moyoni mwake. Uhitaji huo huo ni dhahiri katika ulimwengu wetu leo. Lakini ni wachache wanaothamini yote ambayo Kristo yu kwao. Kama wangefanya hivyo, Upendo mkuu wa Mariamu. Mathayo 26 mstari wa 6 hadi 13. Ungeweza kuoneshwa. Kupaka mafuta kungefanywa kwa ukarimu. Hakuna kitu hata kimoja kingefikiriwa kuwa ni cha gharama kubwa mno kuweza kutolewa kwa ajili ya Kristo. Hakuna kujikana nafsi au kujitoa mhanga ambako kungekuwa kukubwa mno kiasi cha kutokuweza kuvumiliwa kwa ajili yake. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo upweke usioelezeka. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuhusiana na machungu ya dhambi na jinsi ilivyokufanya wewe ukawa mpweke katika kipindi chako hapa duniani. Lakini yote yaliwezekana kukaa katika hali ya tabia nyofu ili kutimiza ukombozi wa mwanadamu. Tunasema asante kwa hilo. Tunaomba tuenende katika njia ikupendezayo. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako.
Nisikie maneno,
Huachwi.